Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, ipe nafsi yako tumaini. Karibu katika kipindi Tumaini 33 ambapo tunazungumza kuhusiana na ibada ya huruma ya Mungu, ya Divine Mercy. Na kwa namna ya pekee basi tuna furaha leo kuwa katika jimbo Katoliki la Bagamoyo, ndani ya parokia Mtakatifu Maria Di Matias Mivumoni, ambapo tumekutana na waamini, wadau wetu, watazamaji wa Tumaini TV, hususan kipindi hiki cha Tumaini 33, wakifuatilia sana ibada ya huruma ya Mungu. Na pamoja nami basi ni Areta Leonard Simon, pacha wangu katika kipindi, lakini tuko na baba Padri Justin Mbwale kutoka parokia ya Mama Yetu wa Rozari Makongo Juu, jimbo kuu la Dar es Salaam. Hapana shaka unatufuatilia kwa uzuri kupitia kingamuzi cha Azam namba 470, lakini mtandao wetu pia Tumaini_TV, pia application yetu Tumaini Media. Basi nakualika uwe nasi tangu mwanzo wa kipindi hadi tutakapofikia tamati. Kabla ya kuendelea, nikwambie tu tumekuwa tunazungumza kuhusu Rozari ya huruma ya Mungu, na hii leo baba yupo hapa kwa ajili ya kufundisha zaidi katika teolojia na liturujia, nini maana yake. Basi kabla hatujasonga mbele, dada Reta sala.
Yes, okay.
Okay.
Karibuni tusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Amina.
Karibuni sana. Leo tupo na waumini ambao wanatazama sana sana na kusikiliza kipindi cha Huruma ya Mungu. Na leo tunazungumza ibada ya huruma ya Mungu. Tunaangalia sehemu moja ya ibada ya huruma ya Mungu, yaani Rozari ya huruma ya Mungu, na tupo na Padri Justin Mbwale. Yeye baba ataongea kuhusu Rozari ya huruma ya Mungu, maana yake, nguvu ya Rozari ya huruma ya Mungu na liturujia inasema nini kuhusu Rozari ya huruma ya Mungu. Mimi naongeleaga kuhusu dialogue tu, Bwana Yesu jinsi alivyokuwa anamfundisha na kumwonyesha Mtakatifu Maria Faustina. Padri yeye anazungumzia liturujia inasemaje kuhusu hii Rozari ya huruma ya Mungu. Mimi leo sizungumzi sana, nitazungumza mara moja au mara mbili tu. Kakagao, sisi leo ni ndugu wasikilizaji.
Naam. Ya,
Baba anaruhusu.
Ehe.
kabisa.
Alafu sisi leo ni waumini kama ambao tuko nao. Kwa hiyo atakayekuwa anaongea zaidi ni Baba Padri.
Ni baba ndio.
Ehe. Pia leo maswali yatakuwepo live live.
Sasa.
Ya, tutakaribisha maswali yanayohusu Rozari ya huruma ya Mungu, hata na sehemu nyingine yoyote kama picha ya huruma ya Mungu, sehemu yoyote kwenye ibada ya huruma ya Mungu ambayo unaona inafaa kumuuliza. Leo tupo na Baba Padri. Baba Padri,
Naam.
karibu sana.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Yeah, karibu sana.
Asante.
Yes.
Na wakaribisha ninyi ndugu zangu, msijisikie nyumbani kama ambavyo nimekaribishwa mimi, ila mjisikie tuko safarini kuelekea mbinguni. Sawa eh? Mjisikie tuko njiani kuelekea wapi? Kwa hiyo tunaimarishana tukiwa njiani, ili usije tukaacha njia tukaenda wapi? Porini. Sawa ndugu zangu eh? Tujisikie safarini kwenda mbinguni.
Nyumbani.
Mbinguni nyumbani. Sawa. Ibada ya huruma ya Mungu au kwa Kiingereza devotion. Dada Reta anasema leo tunaelezana au kufundishana kuhusu sehemu mojawapo ya ibada ya huruma ya Mungu. Tena hapo nipaweke vizuri kabla tujaenda mbali. Kama una daftari na peni, shika vizuri, shika vizuri. Sasa kwa nini anasema leo tunafundishana na kuelezana juu ya sehemu mojawapo ya ibada ya huruma ya Mungu?
Kwanza, tunapozungumzia huruma ya Mungu, maana fupi ya huruma ya Mungu, huruma ya Mungu ni wema wote wa Mungu, wema wote wa Mungu ulio tayari kusaidia, wema wote wa Mungu ulio tayari kusamehe, wema wote wa Mungu ulio tayari kuturudisha katika mpango wa ukombozi wa Mungu kwa binadamu sisi. Kwa tunapozungumzia huruma ya Mungu kwa kifupi, maana yake ni hiyo, wema wote wa Mungu ambao lengo lake ni kusaidia. Pili, wema huu wote wa Mungu unasamehe. Wema wote huu wa Mungu unaturudisha kwenye mpango wa ukombozi. Walau maana fupi ya ibada ya huruma ya Mungu. Sasa kwenye ibada ya huruma ya Mungu tunazo njia kuu tano ambazo zinatupatia neema, au mifereji mitano inayotupatia neema. Hiyo maana ya mifereji ni ya Gau na ndugu yake hapa Areta, wakiwa kwenye vipindi wanasisitizanaga hapo, wanakumbushana hivi nini maana ya five channels of grace. Nasema bwana, ni njia, ni mifereji. Kwa hiyo ibada ya huruma ya Mungu inaundwa na njia tano za kutupatia neema. Kwa hiyo kama tunakaa huko majumbani kwetu, tunakutana kanisani wapi, tunapoongelea ibada ya huruma ya Mungu, hatuongelei tu kipande cha rozari, hatuongelei tu kuhusu novena, hatuongelei tu kuhusu saa takatifu. Ibada ya huruma ya Mungu inaundwa na hizo njia kuu tano. Njia ya kwanza, picha ya huruma ya Mungu, divine image, ambayo nyakati fulani tumezungumzia kuhusu hiyo picha ya huruma ya Mungu. Hapa dada Leta kashatuwekea, inaonekana hapa. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ambayo inatupatia neema, inayounda hiyo ibada ya huruma ya Mungu ni sikukuu ya huruma. Sikukuu ya huruma ambayo hufanyika
Jumapili inayofuata baada ya Pasaka.
Jumapili ya pili baada ya Pasaka. Njia ya tatu au mfereji wa tatu unaotupatia neema, lakini mfereji huo unaunda hiyo ibada ya huruma ya Mungu ni rozari ya huruma ya Mungu, Divine Chaplet. Yeah. Rozari ya huruma ya Mungu. Mfereji wa tatu au njia ya tatu ambayo inatupatia neema lakini inaunda ibada ya huruma ya Mungu. Njia ya nne au mfereji wa nne unaotupatia neema unaounda ibada ya huruma ya Mungu ni novena ya huruma ya Mungu. Novena ya huruma ya Mungu. Novena ya huruma ya Mungu. Njia ya nne. Na njia ya tano ni saa ya huruma au saa takatifu. Saa takatifu ya huruma. Au kwa lugha yetu ile sijui Wasukuma wapi wanasema the hour of great mercy. The hour of great mercy. Njia kuu tano ambazo zinaunda ibada ya huruma ya Mungu. Sasa ndugu zangu, ninyi ambao tunazungumzana hapa na wale wanaotusikiliza, tunapozungumzia ibada ya huruma ya Mungu, tusirudi tena kwenye mtazamo wa awali kwamba tukiongelea ibada ya huruma ya Mungu tunazungumzia rozari. Njia tano nimeshaitaja ni saa takatifu, saa ya huruma. Kwa hiyo tunapozungumzia ibada ya huruma ya Mungu kama devotion, sio tu kuzungumzia eti novena, kuzungumzia picha, kuzungumzia rozari, kuzungumzia saa takatifu. No, tunazungumzia hizo njia zote kuu tano ambazo zinatupatia neema. Ukipunguza mojawapo, hiyo ibada ya huruma ni ya kwako. Sisi tunahangaika na hii ibada ya huruma ya Mungu ambayo ni ufunuo wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa Sista Maria Faustina kama ulivyo. Na tumeelezwa vizuri kwenye diary, anaita diary kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili tuseme ni shajara. Hii hapa imekamilisha kila kitu humu ndani. Tunahitaji tu msaada wa kusaidiwa, hapa kuna nini, hapa kuna nini, hapa kuna nini. Sawa eh? Hivyo vitu vyote hivyo viko hapa. Na dada Areta amejitahidi kwenye vipindi vyake, walau alifanya upembuzi, tumegusa karibu kila njia. Kwa hiyo wakati fulani mkihisi Mbona hii sifahamu vizuri, rudini kwenye vipindi vya TV Tumaini huko mtaona. Sawa? Kwa hiyo anaposema kwamba leo tunazungumzia sehemu mojawapo, anamaanisha ni kipande tu ambacho kinaunda ibada ya huruma ya Mungu. Ieleweke hivyo. Sawa ndugu zangu? Sasa namalizia na hili swali. Mtu atajiuliza au tunajiuliza, tunaitukuzaje huruma ya Mungu? Naitukuzaje huruma ya Mungu? Kama kweli umeamua kutukuza huruma ya Mungu, sio kwa kuhangaikia njia moja tu. Sawa? Kama kweli unataka kuitukuza hiyo ibada ya huruma ya Mungu, ni lazima uhangaike na njia zote kuu tano za kutupatia neema. Na uzuri zimepangwa kadiri ya nyakati. Wakati wa Pasaka, Jumapili ya pili baada ya Pasaka utakutana na nini? Sikukuu.
Kuu ya huruma.
Kabla yake ya sikukuu utakutana na nini? Na novena. Kwenye novena humo ndani yake kuna nini? Kuna rozari ya huruma ya Mungu. Haya, picha naye ina wakati wake inaelezwa, ikae wapi, ufanyeje ukiwa na hiyo picha na mambo kama hayo. Sawa? Saa takatifu ikoje? Iko hivi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo unapoongelea ibada ya huruma ya Mungu, kwamba unaitukuzaje, ni lazima uhangaikie njia zote tano. Hapo kweli unaitukuza ibada ya huruma ya Mungu. Unaihangaikia devotion ya huruma ya Mungu. Na kama tunataka kweli kutendea haki, ndugu zangu, lazima pia tuwe wachaji. Lazima tuwe wachaji. Tusifanye alimradi kwa sababu ni ufunuo tuliopewa na Sister Maria Faustina kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo upo tu, tusali kwa sababu tumezoea, ni kanuni. Au utaanza tu kwa ajili ya mateso makali ya mwanao tuhurumie sisi. No. Kuna maandalizi yake. Kuna uchaji, lakini kuna kusali kwa ufanisi, utayari na ujue unafanya nini. Na kuitaka kweli kuitukuza vizuri, zielewe njia zote kuu tano, zielewe vizuri. Ukishazielewa vizuri, nyanyua uchaji, anza kusali. Tumeelewana eh? Na kila huo mfereji unaotupatia neema una ahadi zake na una namna yake ya kutendea haki. Tumeelewana eh? Leo tunazungumza kuhusu Rozari ya Huruma ya Mungu, Divine Chapel, sehemu mojawapo ya ile mifereji inayounda ibada ya huruma ya Mungu. Rozari ya huruma ya Mungu ni nini? Tutaona. Sio tu hapo, tutaangalia asili ya rozari ya huruma ya Mungu. Sio tu hapo, tutaona ahadi zitokanazo na rozari ya huruma ya Mungu. Alafu tutazungumza kuhusu namna ya kusali rozari ya huruma ya Mungu, na mwishoni kidogo tutaondoa kale kamkanganyiko ambako kametokea sasa hivi. Kila mtu anatafsiri kivyake hivi maneno. Leo tuna diary hapa na kila kitu. Nitawaonesha mkiona kuna mkanganyiko wa sala, tafsiri na mfanyaje. Vyanzo mnavyo, sawa? Nitaonesha muangalie wapi. Usisubiri mtu avuviwe ndo aseme hapa nahisi ni hivi. Hapana, vyanzo vipo. Sawa? Tusiingie kwenye mikanganyiko ya makusudi. Wakati fulani tunakuwa wavivu wa kufuatilia hivi, hii imetoka wapi? Kwa nini isiende ngoani msikilize wetu unasemaje? Alafu mwisho wa siku tunaishia huko. Kila mtu anatafsiri kadiri ya hisia kivyake. Sawa eh? Kwa hiyo tutaelezana vizuri kuhusu rozari ya huruma ya Mungu na hivyo vipengele ambavyo nimewaelezea. Sasa rozari ya huruma ya Mungu. Rozari ya huruma ya Mungu. Tumesema rozari ya huruma ya Mungu ni mojawapo ya mifereji au ni mojawapo ya njia ya kutupatia neema katika ibada ya huruma ya Mungu. Rozari ya huruma ya Mungu ni sala rahisi nadhani kupita zote. Kwa mtu ambaye amenyanyua uchaji vizuri na anaelewa, hawezi kupitisha dakika 8. Tukimvumilia sana dakika 10. Ni sala rahisi, haichukui muda mrefu. Father mmoja anaitwa Chris Ara. Naleta hapa, ameshaanza kucheka kwa sababu mimi na interest nayo namfuatilia. Ameandika mojawapo ya kitabu hapa. Father Chris Ara ni wa shirika la Marian Fathers of Immaculate Conception, shirika la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi Asili. Yeye anasema sala hii ni rahisi na haichukui muda mrefu. Na kwa nini haichukui muda mrefu? Anasema inawezekana kabisa Mungu alisema au aliona kwamba sisi wanadamu ni wavivu na kuna wakati tuna ukavu wa sala kwenye mioyo. Ndio maana akaamua sasa, hebu niwape kitu ambacho kiko very simple.
Yaani hata kama tukizungumza vibaya, hata wale ambao wamekunywa na nini kali, unajua Rozari ya Mungu anaweza akawa serious akasali kamaliza na isimsumbue. Sasa anasema Rosario ni fupi hivyo kwa sababu inaonekana Mungu alishatutazama sisi wanadamu ni wavivu wa kusali. Lakini pia tunakuwa tuna ukame sana wa sala, ukavu wa sala kwenye mioyo. Ndio maana akaamua Sister Maria Faustina, hebu chukua hii rozari wapelekee hawa watu. Wapelekee hawa watu. Ingawa lazima tujiulize kama ni kweli tunakuwa na uvivu wa kusali, tunakuwa na ukame wa sala, ukame wa uchaji. Sasa tuko duniani kusudi gani? Na tunahusianaje na Mungu wetu? Tunahusianaje? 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 Sasa tuishie kusema kwamba ni sala nyepesi, ni sala rahisi ambayo haichukui muda mrefu na imeletwa labda kwa sababu sisi ni wavivu na tuna ukame wa sala. Lakini tujiulize, kwa nini tunasali? Yaani kwa nini sala hizi kanisa linasisitiza kusali, na kwa nini sala zinakuja nyingi hivi na hivi? Kwa nini? Kwa nini? Ilikuwa ni lazima Rozari ya Huruma ya Mungu apewe Sister Maria Faustina atuletee tuisali? Kwa nini? Kwa nini? Au katika hali ya kawaida kabisa, kwa nini tusali? Wengine watasema hapana, mimi nitafanya tu matendo ya upendo inatosha, nalala. Sio? Mwingine kanisani kufanya nini? Mimi siendi. Au mwingine si sababu unazojua yeye. Lakini kwa nini kanisa wakati wote linasisitiza kufanyeje? Kusali. Katika mahangaiko na taabu zetu kanisa litakwambia tufanyeje? Tusali. Kabla ya kufanya jambo lolote tuna mpango nao. Kesho nitafanya hivi. Nataka kufungua vikoba na mambo kama hayo. Kanisani ukienda kujieleza kwa kuhani au kwa mtu atakwambia ili ufanikiwe, kabla ya kuanza ufanyeje? Sali. Sisitiza kusali. Lakini hata baada ya kukamilisha majambo yako mengine tu, utaambiwa unasisitizwa bwana sali, na wengine wanasema nenda kashukuru na kushukuru kabisa, toa na nini? Na sadaka ya shukrani. Kwa nini? Kanisa linasisitiza, Linasisitiza. Kama tunataka kumuomba kitu Mungu, kanisa linataka tusali. Yaani daima kanisa linataka tusali, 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 tusali. Sasa kwa nini tusali? Kwa nini sala? Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2558, ile katekisimu kubwa hii hapa, sio ile ya watoto Mungu ni nani? Hii hapa ambayo imeshachakachaka. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2558 kuhusu sala yenyewe inatufunulia ukweli ufuatao, kwamba tunapoongelea ukombozi wa mwanadamu tunazungumzia fumbo la imani. Sawa ndugu zangu? Hata wakati wa mageuzo pale kwenye misa ile sehemu ya pili ya liturujia ya Ekaristi, fumbo la imani, alafu tunajibu Kristu alikufa, Kristu, Kristu, fumbo la imani. Ule ni ukombozi, si ndio? Tutangaze fumbo la imani. Kwa nini tunatangaza? Kwa sababu ni ukombozi wetu, si ndio? Sasa katekisimu ya Kanisa Katoliki inasema fumbo la imani ambalo ni ukombozi wetu, yani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo, linaungamwa na kanisa katika kanuni ya mitume. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza, kanisa linaungama hilo fumbo la imani. Sehemu ya pili, kanisa linaadhimisha hilo fumbo la imani kisakramenti kwenye misa. Sawa? Fumbo la imani la ukombozi. Sehemu ya tatu, tunaliungama, tunaliadhimisha ili baadaye ile fumbo la ukombozi lije kwenye maisha yetu sisi wanadamu huku. Sawa? Sasa kama kanisa linataka sisi tusadiki tuliungame fumbo la imani, linataka tuliadhimishe ili baadaye libaki kwenye maisha. Unahisi tunaliungamaje, tunaliadhimishaje? Au linabakije kwenye maisha yetu? Ni kwa njia ya sala. Yaani ili fumbo hilo la imani tuliungame, ni lazima ufanyeje? Sali. Ili fumbo hilo la imani uliadhimishe, ni lazima ufanyeje? Sali. Ili fumbo hilo la imani liendelee kubaki kwenye maisha yetu, asitizwe kwa nyumbani, tuishi maisha ya Kristo na nini? Huko kwenye kuishi maisha ya Kristo nyumbani utaishi kwa namna gani?
Sali. Kwa hiyo sala zinakuja kwa ajili ya kuimarisha mahusiano ya ndani kabisa kati ya mtu binafsi na nani?
Na Mungu.
Na Mungu wake. Yaani hakuna namna nyingine itakayofanya uhusiano na Mungu isipokuwa kwa njia nini? Sasa tunaongelea rozari ya huruma ya Mungu. Tunaongelea rozari ya huruma ya Mungu kama sala. Sawa ndugu zangu, kama sala ni ya muhimu kwa ajili ya kuimarisha mahusiano ya mtu binafsi na nani? Na Mungu. Kama ambavyo tunasali kuomba vitu vingine na nini, hivyo hivyo. Kwa hiyo ili rozari ya huruma ya Mungu iendelee kubaki kwenye maisha yetu huku, ni lazima tufanyeje? Tuisali. Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Kwa hiyo sala ni uhusiano hai wa mtu binafsi pamoja na Mungu aliye hai na wa kweli. Unaposali rozari ya huruma ya Mungu ni unaimarisha na kustawisha hayo mahusiano kati ya wewe binafsi na Mungu wako aliye hai na kweli. Sala ni kuinua moyo, ni kutazama mbinguni na kuzungumza na Mungu wetu. Kwa maneno mengine, sala ni neva. Wale wataalamu ya sayansi wanajua tulifundishwa kuhusu neva. Neva si kwa ajili ya mawasiliano eh? Siku hizi tuna shida shida ya pingili. Ukienda kwenye pingili unaambia bwana hapo umegusa nini?
Yes.
Neva. Kwa hiyo mawasiliano sio yamefanyeje? Maana mguu unakufa ganzi.
Yeah.
Hivyo hivyo. Si neva ikipata shida mawasiliano hakuna. Sala tu kishaingiwa na wadudu, kishaingia dosari kati yako na Mungu, wewe ni mgonjwa na unakaribia kufa. Yaani sala yako ikishaingia madudu madudu hivi chichi chichi, hamna ya unasali alimradi tu nani, tayari hapo kuna wadudu wameingia hapo, ni ugonjwa na unaelekea kufa kabisa. Mtakatifu Yohane Chrysostom anasema bila sala tumekufa. Bila sala tumefanyaje? Hakuna mahusiano hai kati ya mimi na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Kwa hiyo bila sala tumekufa
Naam, bila sala tunakufa. Na unaendelea kutazama kipindi Tumaini 33 katika muktadha wa ibada ya huruma ya Mungu, na hii leo tukipata mafundisho kuhusiana na rozari ya huruma ya Mungu kadiri ambavyo Baba Justin anatueleza pamoja na wadau wetu ambao tunashiriki nao kipindi hiki kutoka parokia ya Mtakatifu Maria De Mattias Mivumoni, Jimbo Katoliki la Bagamoyo. Dareta,
Yes.
na sekunde chache kabla tujaenda mapumziko, kama una neno pia.
Nerves za roho tusiache zikafa, tukakosa kuwasiliana na Mungu.
kabisa.
Au sio? Nadhani na wenzetu pia watakuwa wanakumbuka ya kwao pia walioyashika kutoka mafundisho haya. Basi tutaendelea na baadaye kama ambavyo tulielezana kabla ya kuanza kipindi hiki kwamba kuna nafasi ya maswali, lakini pia mchango wa wadau ambao tuko nao katika kipindi. Tupate mapumziko mafupi, baada ya hapo tutasonga mbele. Na mtazamaji mpendwa, tumerejea kipindi Tumaini 33 na dhima yetu ni ibada ya huruma ya Mungu. Tunazungumza haya katika parokia ya Mtakatifu Maria De Mattias Mivumoni, Jimbo Katoliki la Bagamoyo. Na kama ambavyo tutangulia awali, kama ndio umefungulia TV yako sasa au runinga yako sasa, manake tuko na Padre Justin Mbwale wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, halikadhalika Reta Leonard Simon, mkufunzi wetu kutoka parokia Mtakatifu Ambrose IPTL pia Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na wakati huu basi ni maswali kutoka kwa wadau wetu ambao tuko nao katika kipindi hiki. Lakini kabla wao hawajasema chochote, basi baba, pengine tunapozungumza mifereji hii mitano, kama inatokezea hujamudu kuishikilia mifereji yote, lakini walau mfereji mmoja yani unaofuatilia kwa uzuri. Kwa mfano niseme Rozari ya Huruma, yani unaisali vizuri barabara Kila inapofika saa 9 alasiri nasali. Na ndio saa takatifu pia, maanake utakuwa na mifereji miwili kama hivi. Vingine sishiriki mwaka hadi mwaka, maanake sikukuu ya huruma wakati wa Pasaka. Kwa hiyo nitakuwa nashiriki mwaka hadi mwaka. Ina mapungufu yoyote?
Okay. Walau unaonesha nia kwamba uko karibu na Mungu. Walau unaonesha nia. Lakini mapungufu yanakuwepo.
Okay.
Neno la Mungu linatuambia ni au unakuwa baridi au unakuwa
Moto.
sio kuwa vuguvugu, unachagua chagua hapa hivi, alafu unachagua huku hivi, unachagua huku hivi. Sawa ndugu zangu eh? Unachagua moja, au unakuwa baridi au unakuwa moto.
Moto.
Tumeelewana eh?
Okay.
Sidhani kama nahitaji kueleza sana. Lakini kwa msisitizo mwingine nimesema hapa mwanzoni kwamba tunaitukuzaje ibada ya huruma ya Mungu? Tunaitukuzaje ibada ya huruma ya Mungu? Kama kweli unataka kuitukuza vizuri ibada ya huruma ya Mungu, uiweke kwenye matendo, ni lazima njia zote kuu tano za neema zitendewe haki kwa moyo wa uchaji na ufanisi mkubwa. Kama kweli kuchagua chagua ukatumia mojawapo ni sawa, sio kwamba upate neema, utapata, lakini sio dalili nzuri, sio dalili nzuri. Kwa mfano hata tafsiri mojawapo ya sala ni hivi: sala ni mlio wa shukrani katika yote mawili, furaha na taabu. Sawa? Kwa hiyo huwezi ukachagua tu mimi nataka nisali wakati wa furaha. Ni kweli ni kitu kizuri unasali wakati wa furaha, lakini wakati wa taabu unaacha. Kuna uvuguvugu hapo. Kwa hiyo utendee haki ibada ya huruma ya Mungu kwa ukamilifu wake. Nasema kwa ukamilifu wake. Zitendee haki njia zote kuu tano ambazo zinatupatia neema. Sawa ndugu zangu? Hatufanyi kwa sababu tunajisikia tu. Ufunuo wa Sister Maria Faustina ule umekamilika kwa wenyewe, na lazima tuuchukue kama ulivyo, sio kuchagua chagua. Ukichagua chagua ni ya kwako, ila ufunuo wa Sister Maria Faustina kwa wenyewe umekamilika.
Asante sana. Tupate maswali matatu kutoka kwenu ndugu zangu. Ndipo tuanze na mama ambaye alinyoosha mkono mwanzoni, alisema yeye atauliza. Karibu sana mama.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Conchesta Migiri, natokea parokia ya Kamulosi ya PTA. Swali langu nauliza muda wa kusali Rozari Takatifu ya Huruma ya Mungu. Nafahamu ni saa 9, lakini watu wengine wanasema muda wa kuanza kusali. Sasa napenda kujua muda sahihi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Swali jingine, karibu mama.
Kwanza yeye hakuweka litania. Sasa swali langu, je, litania ilikujaje ikawekwa kwenye rozari ya huruma ya Mungu badala ya kutumia yale masifu ambayo alikuwa anatumia Mtakatifu Faustina?
Asante. Swali la tatu.
Swali langu ni hili. Rozari ya huruma ya Mungu tunaisali tukiwa majumbani, tukiwa tumo makanisani au na mahala popote. Swali langu linakuja nilipokuwa nikisoma masomo ya kufunguliwa, tuliletewa sista wa nje. Katika kusali hiyo sala ya huruma ya Mungu, yeye alikuwa akizunguka parokia akifata matendo ya Mungu ya mateso tangu kituo cha kwanza mpaka cha 15. Je, ni sahihi? Tumsifu Yesu Kristo.
Sawa. Sehemu ambayo naenda kuianza sasa hivi itajibu maswali yenu karibu yote. Kwa mfano, swali la ni lini tunasali rozari ya huruma ya Mungu? Nikiwa nakuelezea kuhusu ahadi zitokanazo na rozari ya huruma ya Mungu, utajua ni lini. Hakuna muda maalum kwamba usali asubuhi, mchana na jioni saa 9. Inabidi usali wakati ukitafsiri ahadi. Kwa mfano nakwambia wakati fulani Sister Maria Faustina alikuwa anasali kuomba mvua. Kwa hiyo unasali wakati hilo hitaji lipo. Sister Maria Faustina alisali wakati amepata dhoruba, sijui anaomba Mungu walinde dhidi ya dhoruba, si ndio? Kwa hiyo unaisali wakati huo unapohisi kuna dhoruba inakuja.
Sio naomba usali saa 3:30, yani titi ukifika pale. Nikiwa nakueleza zile ahadi utasikia, utaona. Kwa mtu ambaye anakaribia kufa, si ndio? Ambia wale mkienda pale mkasali rozari, Yesu atakuwa katikati ya Baba na yule mtu anayekaribia kufa. Sio kama hakimu mwenye haki, lakini kama Mungu mwenye huruma, Mungu Mwokozi. Sasa wewe ukasema aise watu wana tabia ya kufa saa 8:15. Kwa hiyo inabidi tusali saa 8:15. Hapana. Unasali wakati hilo hitaji lipo. Tumeelewana eh? Na hayo mengine naomba mnielezee. Naendelea kunani hapa mtaona kwa upana na uzuri. Sawa eh? Okay. Sasa asili ya rozari ya huruma ya Mungu. Asili ya rozari ya huruma ya Mungu. Mwaka 1935 Sister Maria Faustina alipokea ufunuo na maneno ya rozari kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika maono. Mwaka 1965. Sister Maria Faustina anasema alimuona malaika wa Mungu akiwa kwenye mchakato wa kutekeleza ghadhabu au hasira ya Mungu kutokana na kukithiri kwa dhambi ulimwenguni, hasa ile eneo alilokuwa kule Poland. Ufunuo namna ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alimpa hii rozari ya huruma ya Mungu. Sasa wakati amemuona yule malaika anataka kutekeleza sasa ile ghadhabu ya Mungu, hasira ya Mungu kwenye ule mji ambao ulikuwa umekithiri kwa dhambi. Na mojawapo ya dhambi kubwa ambazo zilikithiri kwenye ule mji ilikuwa ni dhambi ya abortion, utoaji mimba. Kwenye namba hii 474 na 475 ya shajara hii, Sister Maria Faustina ndo anaeleza kuhusu hayo maono, huo ufunuo. Yeye anakataa kuutaja huo mji ambao malaika alikuwa anaenda kutekeleza hiyo ghadhabu, hasira ya Mungu. Anasema siutaji huo mji kwa sababu tu nzuri za kibinadamu, hataki kuutaja. Lakini wapembuzi na wataalamu wanasema ule mji ulikuwa ni Warsaw. Ni mji mkuu wa Poland, kule ambako alikuwa anaishi Sister Maria Faustina. Ulikuwa ndo mji mkuu uliokithiri kwa utoaji mimba. Yaani dhambi hiyo ilikithiri. Mungu akaghadhabika, ndo akawa amemtuma huyo malaika kwa ajili ya kwenda kuuteketeza. Anasema nilivyomuona yule malaika na ile ghadhabu ile, Sister Maria Faustina alichukuliwa mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Akiwa pale ndipo alipoanza kumsihi Mungu, kumsihi huruma yake, akisali anaomba yule malaika asiende kuuteketeza ule mji. Sisi tunaweza tukaona tu ni dhambi hiyo imetajwa ya utoaji mimba. Kwani utoaji wa mimba si matokeo ya dhambi nyingine? Yaani dhambi moja inaisha dhambi? Maana yake tunapo amri ya 6, uzinzi na uasherati ulikithiri, ndio uliopelekea kwenye kuvunja amri ya 5. Kwa hiyo ni mfululizo wa dhambi. Mara nyingi tunasisitiza tunasema dhambi moja inaisha dhambi, yaani hiyo lazima, kwa sababu utaanza kuhalalisha tu mambo. Na dhambi kisha kuingia tena inaleta dosari ya kimahusiano. Jambo baya utaona linaelekea kwa jema jema hivi. Kwa hiyo nao unaichukua, nao unaichukua, nao unaichukua hivyo. Kwa hiyo mji ulikuwa umekithiri. Ndio maana Sister Maria Faustina katika Ufunuo akaanza hapo kusali kumsimu. Na wakati akiwa anaendelea kusali, Sister Maria Faustina kwenye hii namba 474 anasema, yani hapo mwanzo alikuwa hajawahi kusali kama alivyosali siku zile. Alikuwa anasali kwa nguvu za rohoni, akiomba huruma ya Mungu juu ya yule mji. Na wakati akiendelea kusali, yule malaika huko anaendelea kusali, malaika anakosa nguvu. Anakosa nguvu za kwenda kuteketeza nini? Mji. Yaani alikazama, sijawahi kusali kwa nguvu za moyoni kama nilivyofanya wakati ule. Na alifanikiwa kwenye sala yake. Yule malaika wa Mungu hakwenda kuharibu ule mji. Kuharibu ule mji. Sasa katika maono hayo Sister Maria Faustina anasema alikuwa pia kiteolojia tulikuwa tunafananisha hiyo sala yake ya huruma ya kuombea mji. Mnakumbuka kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya 23 mpaka ya 33. Sala ya Ibrahim kuhusu mji wa Sodoma. Mungu alikuwa tayari ashapanga vitu vyake pale. Kwa sababu mambo ya ajabu. Ibrahim akaanza kusali, hivi Mungu, ukiwakuta wenye haki 50 utauangamiza mji? Mungu akasema, Siangamizi. Sawa. Ibrahimu anaendelea. Vipi Mwenyezi Mungu, kuta 45? Ambia hapana, siwezi kuangamiza. Basi unisamehe Mungu, naendelea kuuliza. Ukikuta 40? Ah, siwezi. Baadaye akaanza kuruka namba kubwa kubwa. Na je, ukikuta 30? Ambia hapana, siwezi kuangamiza. Hata ukikuta 10. Mungu anasema siwezi. Kwenye maisha yenu kuna fundisho hapa, kwenye mazingira yetu tunayoishi. Hata kama mitaa imekithiri kwa dhambi kiasi gani, wewe mmoja uliye mwenye haki unaweza ukasali kwa wokovu wa mji. Usichoke kufanya hivyo. Sawa ndugu zangu, eh? Hata kwenye familia yako inawezekana kabisa, yani ukaona mambo yaendi, vurugu, watoto, baba na kila kitu. Wewe mwenye haki mmoja tu ukitulia vizuri, ukamsii Mungu, ukaomba huruma yake, Mungu anakusikiliza na anaiokoa familia yako. Niliwaambia huruma ya Mungu ni wema wote wa Mungu ulio tayari kusaidia, kusamehe na kumrudisha mwanadamu katika mpango wa ukombozi wa nani? Wa Mungu. Yaani huwezi ukamlilia Mungu hivyo afa akaacha. Hapana. Kama Sista Maria Faustina anafanana kabisa na Ibrahimu. Mji umekithiri huko, amesali, amemsihi Mungu kwa nguvu. Ila msahau hapo. Kusali kwa nguvu za wapi? Roho. Yaani neema zile amsha zile zote. Zote. Mungu ni mwenye huruma, anasamehe. Sawa ndugu zangu, eh? Ufunuo wa namna rozari ya huruma ya Mungu ilivyoletwa kwa Sister Maria Faustina. Tayari unaona hapo kuna habari ya huruma yeye kusali na Mungu amefanyaje, amemsamehe. Sasa namba 476 kuna namna ya kusali hiyo rozari ya huruma ya Mungu. Namba 476 utaona hapo mbele. Hapa kwenye asili tu ya huruma ya Mungu mnaona hapo Sister Maria Faustina akiwa huko amesali kuomba huruma ya Mungu kwa ajili ya mji, mji umefanyaje? Umekombolewa, huruma hiyo imeshakuja. Lakini alielezwa pia namna ya kuisali rozari ya huruma ya Mungu. Namna ya kuisali rozari ya huruma ya Mungu. Namba 476 ya Shajara. Sister Maria Faustina anasema, una tafsiri nzuri hapa. 476.
Yes.
Hebu isome kwanza.
476 inasema hivi. Sister Maria Faustina anatuambia, asubuhi iliyofuata nilipoingia ndani ya kanisa nikasikia maneno haya ya Bwana Yesu ndani ya roho yangu akisema hivi: kila mara unapoingia ndani ya kanisa, mara moja sali sala ambayo nilikufundisha jana.
Subiri. Kila mara ngoja anze kunisikiliza.
Kila mara.
Nani niuliza kuhusu unasali rozari ya huruma ya Mungu wakati gani? Aanze kupata majibu. Aliyeniuliza wakati gani unaanza kusali rozari ya Mungu?
Aliyeuliza wakati gani na
Sikiliza. Anza kusoma.
Mtakatifu Maria Faustina anasema hivi: ni asubuhi nilipoingia ndani ya kanisa nikasikia maneno ya Bwana Yesu ndani ya roho yangu akiniambia, kila mara unapoingia ndani ya
Conjesta yuko nasi eh?
Hapo hapo.
kanisa, mara unapoingia ndani ya kanisa, mara moja sali sala ambayo nilikufundisha jana.
Kila unaanza kujibu swali, usali lini, si ndio? Kwa hiyo ukiona mtu anakuambia bwana wewe ni saa 8:15, yani ule usiku wa manane ukifika dakika 10 na huyu ana mambo yake. Hii imetoka kwenye Shajara, maisha ya ufunuo wa Sista Maria Faustina. Hii hapa, sawa ambao umepitishwa na kanisa. Umeshamaliza?
Bado. Anasema kila mara mara moja sali sala ambayo nilikufundisha jana. Maria Faustina anasema nilipokwisha kusali sala hiyo, nikasikia tena maneno ya Bwana Yesu ndani ya roho yangu akiniambia, sala hii itasaidia kutuliza ghadhabu ya Baba yangu. Utaisali.
Rudia kwanza. Ghadhabu.
Bwana Yesu, Maria Faustina anasema nilipokwisha kusali sala hiyo ambayo ndo rozari ya huruma ya Mungu, nikasikia tena maneno ya Bwana Yesu ndani ya roho yangu akiniambia, sala hii inatuliza ghadhabu ya Baba yangu.
Sala hii. Ni sala gani? Rozari ya
Rozari ya huruma ya Mungu.
Umeona hata kule imetuliza ghadhabu ya mji. Unaweza kusema kwenye Biblia mambo hayapo, nimeshaonesha Ibrahimu alifanya jambo. Sawa? Kabisa. Endelea.
Na Bwana Yesu akaendelea kusema, utasali kwa muda wa siku 9 kwenye punje za rozari kwa njia ifuatayo. Kwanza utaanza na Baba Yetu moja, Salamu Maria moja, kanuni ya imani. Alafu kwenye punje za Baba Yetu utasali maneno haya.
Sema
Kwenye punje ya Baba Yetu utasali: Baba wa milele, ninakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi sana Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za ulimwengu mzima. Kwenye punje za Salamu Maria utasali maneno haya: kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa kumalizia, utasali mara tatu maneno haya: Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima.
hiyo namba hii hapa kama ilivyo hapa, yaani kamejikamilisha kenyewe kuhusu muundo, namna ya kusali rozari ya huruma ya hakumpa rozari hii kama hii hapa, afanye hivi. Lakini Yesu akiwa anajua kabisa kwamba mafundisho yanayomhusu yeye na baba yake hayasiginani, hayapingani kwa yenyewe, sio? Anampa maelekezo atumie rozari hii hii. Kuna watu pia waamini katika rozari. Esther Maria Faustina katika ufunuo wake Yesu anamwambia katumie hii. Ila kwenye sasa nakueleza kwenye ile punje ya baba yetu huko mnasali hivi. Kwenye punje ya Salamu Maria hapo mnasali hivi. Kwenye rozari ile ya Fatima mwishoni mnamalizia hivi, huko mnamalizia vipi hapo? Rozari haifai nani? Acha usije kukufuru, nyamaza. Nyamaza. Sawa ndugu zangu eh? Naona upinga pinga ni kwa sababu ya ukame wa sala kwenye moyo, ukavu wa sala moyoni, na visilani visivyo na maendeleo, na visasi vilivyojaa kwenye moyo. Ni lazima kuving'oa hivyo ili mtu awe huru. Sawa ndugu zangu eh? Namna ya kusali rozari ya huruma ya Mungu. Tutasisitizana baadaye kuhusu hivyo visehemu, hizo tafsiri hizo, kwa nini tuna tofauti tofauti. Sawa eh? Tumeelewana namna ilivyokuja rozari ya nani ya huruma ya Mungu eh? Tumeona Sista Maria Faustina kale ka ufunuo kake alisali kwa ajili ya ule mji ukapona. Namna yake iliyosali ndio hiyo hapo. Alikuwa anamsihi Mungu kwa namna hiyo na mji ukapona. Sasa tuone kwa haraka haraka ahadi zinazotokana na rozari ya huruma ya Mungu. Ahadi. Yule aliyeniuliza ni wakati gani? Ni wakati gani tunasali rozari ya huruma ya Mungu? Sikiliza pia ahadi, utajua ni wakati gani. 1541. 41. Shajara namba 1541. Hapo kuna ahadi nyingi na nyingine, kuna namba nyingine nitakuwa nawatajia. Katika namba hiyo 1541 Bwana Yesu anamwambia Sister Maria Faustina hivi: binti yangu, hamasisha roho zisali rozari niliyokupa. Simeshikia ampewa rozari gani eh? Rozari inaniridhisha kuwapa kila kitu wanachoniomba kwa kuisali. Hapa tu tayari umeshaelewa ni wakati gani. Yaani rozari inaniridhisha kuwapa kila kitu, kila kitu watakachoniomba kwa kuisali. Kwani mimi nikiamua kumwomba Mungu sasa hivi naomba nisafiri salama, sinaingia kwenye hii. Nasali rozari ya Mungu, naomba nisafiri salama, si ndio? Nimefungwa na muda nisali saa moja tu. Ni wakati wote nilikuwa nahitaji hilo. Sawa? Kila kitu nitakachokiomba wakati wowote nitasali. Sawa ndugu zangu eh? Kwa wadhambi, faida ya pili au ahadi ya pili. Kwa wadhambi au wale tuliozama katika dhambi, yani wale ambao tumekubua wale. Bwana Yesu anasema kwa watenda dhambi walio na mioyo migumu ya kuongoka, watakapoisema au kuisali rozari hii, nitazijaza roho zao amani, na saa ya kufa kwao itakuwa ya furaha. Bado kwenye namba hiyo hiyo eh?
Yes.
Kwa wale wadhambi ambao tumekubu, nitakapoisali rozari hii ya huruma ya Mungu, Bwana Yesu anasema atatujaza roho zetu amani. Kwa hiyo wadhambi wale, wadhambi wale, na saa ya kufa kwetu itakuwa saa ya furaha. Tumeelewana eh? Kwa wadhambi walio, wakati tutakapoisali, ukiamua maana yake, si ndio? Wakati utakapoisali, pale utakapoamua, umefungwa na muda wote hapo, umefungwa na risala lolote hapo, wakati utakaposali nitakujaza amani. Na kama utaendelea hivyo, hata saa ya kufa kwako itakuwa saa ya furaha.
Leo ujitahidi ndugu yangu, ili wakati unakufa usitusumbue kupiga piga mabenchi mpaka huko, ufe kwa furaha. Ahadi nyingine kwa ajili ya roho zinazohuzunika. Sasa sio kwamba zinahuzunika kwa sababu ya madeni ya vikoba na vingine. Sio huzuni hiyo. Pale roho yoyote itakapoona na kutambua uzito wa dhambi zake, pale ambapo dimbwi zima la taabu ambalo roho ilizama ndani yake litakapooneshwa mbele ya macho yake. Yaani mimi nilikuwa mdhambi sana, baadaye kwenye kuokoka kwangu nikajua uzito wa ile dhambi ambayo nilikuwa naifanya, alafu na mazingira yote nilikuwa nafanya ile dhambi yakafunuliwa mbele yangu, nikaanza kuhuzunika kwa sababu ya hiyo. Bwana Yesu anasema basi roho hiyo isikate tamaa, kwa uaminifu ijitupe kwenye mikono ya huruma yangu, kama ambavyo mtoto anajitupa kwenye mikono ya mama yake mpendwa. Kwa hiyo usiishie tu kuhuzunika, jamani, nimekuwa mtenda dhambi mimi, sijui itakuwaje. Kwa uaminifu na imani kubwa, ukishagundua uzito wa dhambi zako na mazingira yaliyokufanya utende dhambi hizo, jitupe kwenye huruma ya Mungu. Sali rozari ya huruma, jisalimishe hapo, kama ambavyo mtoto anajitupa kwenye mikono ya mama yake akijua kabisa kuna usalama, kuna raha, nitanyonya, nitapewa pipi, hivyo. Pendo la mama na mwana. Sawa ndugu zangu,
Tuna dakika 5 kabla tujahitimisha kipindi chetu, wakati huu baba akiwa anaelekea
namalizia.
kuhitimisha, na endapo tutakuwa na lolote lile basi tutaendelea kipindi kingine. Karibu.
Asante. Roho hizi ambazo nimezitaja, zile za wadhambi ambao wamekubuu, hizi ambazo zinahuzunika kwa sababu ya dhambi zao, Bwana Yesu anasema roho hizi ambazo zinahuzunika kwa sababu ya dhambi kwangu zina haki ya kipaumbele katika moyo wangu. Zina haki ya kipaumbele katika moyo wangu, moyo wenye huruma. Zina kipaumbele katika huruma yangu. Shajara hiyo hiyo namba 1541 zina kipaumbele. Ndio nimesema huruma ya Mungu ni wema wote wa Mungu ulio tayari kusaidia, kusamehe, lakini kukurudisha katika mpango wa wokovu. Umeona huruma ya Mungu ilivyo? Yaani kuna uhusiano mkubwa kati ya huruma ya Mungu na ukombozi wa mwanadamu. Na msisahau huruma ya Mungu inaishi hapa duniani. Sawa ndugu zangu, eh? Sio akasema anafanya kila kitu ninachojua mimi, nikishakufa tu, nikifika kwa Mungu nitasema Mungu naomba unisamehe. Hapa. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo anapata mfano wa shambani kule, ngano na magugu. Wale wafanyakazi wanambia, bwana mbona magugu yamelaniwa pale? Twende turuhusu, twende tukafanyeje? Tukafyeka. Akambia, tulia. Acheni ngano zimee pamoja na nini? Wakati wa mavuno ukifika, magugu shwa, ngano shwa.
Haki ya Mungu.
Hiyo ni haki. Yaani kinachofuata baada ya maisha hapa duniani ni haki, sio huruma tena. Huruma ya Mungu ni hapa, wakati magugu na ngano vinapewa vyote. Mvua, sawa? Vinapewa vyote. Oxygen, hewa nzuri, vinapewa vyote. Mwanga wa jua, ili vibadilike. Ikishashindikana baada ya mavuno tu,
Haki.
haki tu. Mungu ni mwenye haki, maana yake nini? Mungu ni mwenye haki, maana yake atawakuza watu wema na kuadhibu wabaya. Hatutishii, ila ndivyo alivyo. Hivyo ndivyo alivyo. Sawa ndugu zangu, eh? Tuikimbilie huruma ya Mungu. Kwa kumalizia malizia, rozari ya huruma ya Mungu mbele ya wanaokufa. Mbele ya wanaokufa. Mbele ya wanaokufa. Bwana Yesu alimwambia Sista Maria Faustina, andika kwamba watakaposali rozari hii ya huruma ya Mungu mbele ya wanaokufa, nitasimama kati ya baba yangu na mtu anayekufa, si kama hakimu mwenye haki, bali Mwokozi mwema, Mwokozi mwenye huruma. Unaona mambo haya? Yaani Mungu anafanya kila mbinu ili kumuokoa huyo mwanadamu. Kila mbinu anayojua yeye. Kila mbinu atakupa neema zake, uhai wa kimungu ili tu akuokoe. Na hapa sio yule anayekufa ndo anayesali. Watakaposali rozari ya huruma ya Mungu, maana sisi wengine mbele ya mtu anayefanyeje?
Anayekufa.
Hata kama alikuwa mdhambi, mimi ninasimama kati ya baba yangu na yule mtu anayefanyeje?
Anayekufa.
Sio kama hakimu mwenye haki, bali Mwokozi mwenye huruma.
Bali
Bali Mwokozi mwenye huruma.
Mwokozi mwenye huruma.
Baba, tunashukuru.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Nyingine humo humo.
Natumai basi tutaendelea kipindi kinachokuja. Mtazamaji mpendwa, shukrani kwako wewe ambao umekuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki, lakini shukuru sana hadhira hii ambayo tumekuwa nayo katika kipindi hiki hapa parokia ya Mtakatifu Maria De Mattias Mivumoni, Jimbo Katoliki la Bagamoyo. Kipindi chetu cha kwanza cha aina hii. Tumpigie Mungu makofi. Naam, pamoja nami alikuwa Rekta Leonard Simon, mkufunzi wetu daima, lakini Baba Justin Ngwale kutoka parokia ya Mama Yetu wa Rozari Makongo Juu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Timu nzima ya Tumaini 33, Meki Makali akichanganya picha, lakini Simon Peter nyuma ya kamera. Tunashukuru na wengine wote ambao wanaendelea kutuombea mema na kufuatilia kipindi hiki Tumaini TV, ipe nafsi yako tumaini. Baba, tukamilishe kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tunakimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usiime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tunapokuwa. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka.
Mtakatifu Maria De Mattias, Bwana awe nanyi,
Utuombee na awe rohoni mwako.
awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Huruma na za Bwana zi juu ya kazi zake zote.
Huruma za Bwana ni za daima milele.
Tumaini Media, watie moyo ndugu.